Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much for your greatest support. Now, fellow Kenyans, right now I understand one thing, and I agree on one thing here, that when one road is closed, you should try as much as you can to get access to the other road or the other door to make sure that it's open for you. And if the other door that you're trying to get access to is also closed, then you know that hauna lako kabisa. Then you know that hauna lako kabisa. Why am I saying this? I'm saying this because William Ruto right now is like ni kama seme ni kama kuku ambaye amepoteza watoto kwa mwewe, vifaranga vyake. Ni kama ni kuku ambaye amepoteza vifaranga wake kwa mwewe. Anajaribu juu chini angalau apate pale ambapo vifaranga vimejificha, lakini anakuja anakuta hamna. Alienda akajaribu Nyanza. Nyanza wakamdanganya, wakamdanganya, wakamdanganya. Oh, then Raila died. After Raila's death, so William Ruto completely gave up with Nyanza. Now he went to Western, he tried Western, Western, Western. He found out that those who are in Western, people like Natembeya, are very much strong, people like Boni Khalwale, that he can't get access to Western as easy as he thinks, despite the fact that Musalia Mudavadi and Wetangula are lying to him that he has got Western simply because he had it back in 2022. But the truth of the matter is that he can't get it. We can't talk about Central Province. In fact, Central, we can't even mention Central because Central is where now the problem is coming from. And in fact, the Central, if there is a place that has really made William Ruto see dust and maybe feel like it's a nightmare for him, especially in Kenyan politics, is Central. I don't know about Coastal Province, but I don't think if Coastal Province he can access. Eastern, the same thing. Today, William Ruto was in Machakos. And I think, actually, there are two things that have happened here. One place is welcomed. The other place, wanaimba one term. And imagine what normally surprises me or what normally amazes me is this, that these people, they are talking about, they do talk about giving job opportunity, giving jobs to the youths. Lakini ukiangalia mikutano zao, utakuja unapata kwa mikutano zao zimejaa vijana. Their meetings are full of young men. And then they claim that they are creating jobs for these young people. These people are supposed to have jobs. Are they not always ashamed? And you know, we've reduced the politics. These guys have really reduced the politics of the nation to the numbers. That the number of people that attends the meetings or these rallies determines the rate at which you are loved. I don't know who told them that that is the narrative, or who told them that that is what they're supposed to spread out, that the number of people that visits, or maybe the number of people that comes to your meetings determines the kind of love that you have, which is very wrong. I believe that this is a very wrong motion, a very wrong motive, and it's something that should not even bother people. Now, William Ruto has been rejected in Machakos County, and I really love it. Mnasemaje one term? Mnasemaje one term? And then, we're going to Kitui East. We have got a member of parliament known as Kutusi William, is known as Nimrod. Yeah, Nimrod, that is MP of Kitui, is warning Kalonzo Musyoka and his comrade, saying that ukitusi William Samoei Ruto na ametuletea lami, wewe mtu ambaye ni mjinga sana. So
Wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East. Halo? Yule mtu anataka yani kama kuongea yako uwezi ongea umalize bila kusema Ruto kwa ubaya, don't dare come to Kitui East. Kana natende? Kama utasema Ruto kwa Kitui East, sema kwa uzuri, usiseme kwa ubaya. Kama leo tunakanyanga juu ya lami. Kana natende anumaitu. Ethe suo tukinyite lami ni ulo mundu usu kukaba oke kuma Ruto. Halo? Halo? Oe. Halo? Oe! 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 Andu maitu namukethia sitwani ya Yesu mwiyaseo. Mwiyaseo ingi. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kitui East. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kitui East. Your Excellency, sitaki kuongea. Mimi yangu wewe hapa Kitui East ni ndugu mkubwa. Nimrod ni ndugu mdogo.
Yes.
Ile ya kusema ukweli ya hapa Kitui East, ukija unakuanga unakuja nyumbani kama ndugu mkubwa wa hii boma. Na nataka watu wetu tukaribishe wamama, wazee, vijana, kila mtu akaribishe Mheshimiwa Rais William Ruto nyumbani kama mtoto mkubwa wa hii boma. Watu wanasema vile wanataka na sisi tutasema vile tunataka. Imesemekana watu waseme vile wanataka. Kwanza sisi hapa, Your Excellency, tulizigizana the last time ulikuwa Zombe. Nilikuambia Zombe ndio headquarter ya UDA Kitui East. Zombe ndio headquarter ya chama ya UDA Ukambani yote. Ama namna gani? Kwa hivyo tunapiga kwanza salamu ya chama ya UDA ndio mwenye chama asikie. Wale wataki ikisemekana hapa Zombe, shauri yao. Aya, neto kuna nenda tinengane harambee ya chama UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Hiyo ni ya kwanza. Sasa tupeane ile ya leo. Ama namna gani? Tunasema harambee William Ruto. William Ruto tamgapi? Na ndio mwezi kuzaza abanga. Ya. Aya, tusalimie ndugu yetu, tusalimie harambee William Ruto, harambee Ruto, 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 Ruto. Olora wena. Wewe. Your Excellency, nimekuambia mimi sitaki kuongea. Kuna mtu amekaa kwa serikali, aliingia nikiwa na ako hii Kitui, na aliingia kwa serikali nikiwa standard 2. Na leo anaenda mpaka kwao kwa barabara ya mchanga. Na alikuwa na Rais Moi ama namna gani? Akakuwa na Rais Kibaki, akakuwa na hiyo rais mwingine, na amekuwa na wewe, na hajafikisha barabara kwao. Ama namna gani? Na wewe umekaa na Nimrod. Yaani ulichukua Nimrod mtu ovyo kwa miaka tatu. Kwa miaka tatu lami imefika nyumbani. Halo? Yaani mtu amekaa na rais kwa miaka 50 na kitu na anaendanga nyumbani kwa barabara ya mchanga. William Ruto alichukua Nimrod, Nimrod akiwa na G3, bunduki ya G3 alikuwa askari.
Ama namna gani? Na huyu ndugu yangu mkubwa, leo lami imekuja mpaka nyumbani. Ama namna gani? Na mimi nasema hivi, wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East. Halo? Yule mtu anataka, yani kama kuongea yako uwezi ongea umalize bila kusema Ruto kwa ubaya, don't dare come to Kitui East. Kana natende? Kama utasema Ruto kwa Kitui East, sema kwa uzuri, usiseme kwa ubaya. Kama leo tunakanyanga juu ya lami. Kana natende anumaitu. Ethe suo tukinyite lami ni ulo mundu usu kukaba oke kuma Ruto. Halo? Halo? Ya mwisho, mimi Your Excellency niko sisikii mzuri, niko na uchungu. Na wewe utatusaidia hii uchungu tuone vile tutamaliza. Yaani leo umezunguka Ukambani yote ukiwekea watu lami. Na kuna mtu anakuja Ukambani hataki kusikia Ruto akisemwa Ukambani. Sisi tuko tayari kubadilisha hiyo maneno mpaka jina ya Ruto isemekane Ukambani, mpaka Ruto apigiwe kura Ukambani.
Asante.
Upende usifanye nini? Andu maitu ni tutongosia mbe. Tikwate Ruto. Tikwate Ruto pyu. Nenge ya kutsatsa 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 kutsatsa. Thank you so much nanga yo mwathi bandu maitu.
Aya, asante sana Bwana Rimnot. Hey.
And then you know this, I want to ask a question here. So Kalonzo Musyoka was in government, all these governments since Mwai Kibaki's time. So the claim is that Kalonzo Musyoka did not build roads in Kitui. Was Kalonzo Musyoka Minister of Roads and Infrastructure? No, I'm just... Was it the person in the end? Alipass, Msitete Kalonzo, but I just want us to, I just want these people to reduce their expectations during the time that they are campaigning or doing all these things. So mnasema kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara na hapaswi kabisa kabisa kumpinga William Ruto wakati ambapo Ruto ako Kitui. So Kalonzo Musyoka ndiye alipaswa kujenga barabara lakini hakujenga. Right? Fellow Kenyans, I don't have anything to say. I just want you to listen to this and then you tell me your thought at the comment section, because sometimes you listen to these people speaking and you wonder, are these people really thinking straight? Ama ni kuzungumza wanazungumza tu. Huyo huyo rais mmoja tu anasema kwamba yeye ni Mkamba. Na mimi nimekuwa nikijiuliza tangia nisome hiyo, kwa sababu this is what the president said, that mimi sihitaji support ya Kalonzo kuchaguliwa tena. Si mnajua mimi pia ni Mkamba, ama mnafikiria jina Kipchirchir lilitokea wapi? I was asking myself that, okay, you're talking about you being called Kipchirchir. And personally, I'm circulated by a lot of Kambas. And I've never heard any name Kipchirchir appearing anywhere. Sijaisikia Mkamba yote rafiki yangu ama those my niko na, I have people, my inner, let me not go into details. But I've never had any of them, or maybe any person around them called Kipchirchir. Or maybe kama kunaye mtu mmoja naweza nikaambiwa, lakini personally, and in fact I know that even in my community, I have a lot of people here who are Kambas. I have Kambas here, Sami, I have got Barak is here, Barak is here, we have got Ndinda is here. We have a lot of people. I have a lot of people here who are Kambas. But I've never heard them telling me, or I've never heard any name called Kipchirchir. I have people like Kima here, Musyoki, those are the names that I know. Mutuse, Musyoka, those are the kind of names that I know that are Kambas.
That belongs to Kamba. Sio hizi zingine Kipchirchir. Ni kama saizi, not unless maybe atuambie kwamba yeye ni half caste. Yeah? Lakini of course tunajua tunaelekea ile season. And of course tukielekea hiyo season, a lot of issues arise and a lot of things normally happen that sometimes needs us to think deep and maybe think straight and ask ourselves what is it that is supposed to be done in order to make things right. After all, guys, that is just my thought and that is all for now. Let me know what you think at the comment section. Don't forget to drop me a comment, tell me where exactly you're watching this video from. Until we meet again, I have been your host, Boniface Owino. Bingo.